Yes, bana. Kama kawaida bana, nimekuambia kwamba leo utazidi kupata vitu vizuri sana. Nipo Mona Lounge, moja ya kiwanja ambapo kipo Tabata hapa. Hivi ama eneo gani anaitwaga Tabata maeneo?
Bana, panaitwa Tabata shule, maeneo ya viwanja vya Mona Lounge da West Park in Tabata.
Au sio?
Yeah.
Bana, nimepata nafasi ya kukutana na jamaa, mimi namuonaga tu kwenye hizi TV, kwenye nishamuonaga Star TV, nishakuona nini? Yaani vituko, yaani kama mwandishi hivyo ni mwandishi kama mwandishi kama nani?
Mimi kule kote nafanya kama mwandishi, lakini pia reporter wa vipindi mbalimbali ambavyo vinatokea, matukio ambayo yanatokea sehemu mbalimbali, mimi ndio reporter.
Ni comedian.
Ni comedian mzuri sana.
Umetisha kinoma noma. Sasa labda pengine ndio nimekuona hapa. Wewe unapohusika kama nani labda pengine?
Kwa hapa Mona Lounge da West Park in Tabata nahusika kama presenter wa Mona Lounge.
Ah, okay. Yeah. Bana, show hii hapa inakuja na leo ndo tumeanza Idi hapa kula bata na vitu kama hivyo nini. Idi pili kesho inakuwaje?
Bana, siku ya Jumapili kesho mambo ni fire, mambo ni moto zaidi ndani ya Mona Lounge da West Park in Tabata. Mimi nasema tu kwamba njoo uone show kwa mara ya kwanza WCB Wasafi wanamdondosha Harmonize aka Konde Boy ndani ya Mona Lounge. Bana, vibe la kutosha.
Okay, na pengine watu wanatamani sana kufika kesho. Kesho kuna show nyingi sana zinafanyika. Labda kuna tofauti gani wa Harmonize na show zingine na WCB kesho? Kuna sehemu kama sehemu sitaki kusema wapi, kuna sehemu mwingine WCB upo maeneo fulani. Sasa unafikiri labda pengine kitu gani ambayo mtu anaweza kaja Tabata kaenjoy kuliko sehemu nyingine?
Cha kwanza kabisa, kwanza mandhari nzuri kabisa, location husika ya Mona Lounge ni sehemu tulivu sana. Alafu pili ni hakuna, yani kwa mara ya kwanza, ni kwa mara ya kwanza WCB kukanyaga Tabata. Mona ndio mtu wa kwanza kumleta Harmonize. Kwa hiyo itakuwa ni show ya kipekee. Hakuna show sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa Mona Lounge da West Park.
Okay. Bana, tutarajie nini vitu vikubwa kutoka kwako? Maana naona vitu vyako unafanya vizuri tu kwa kumalizia.
Bana, tarajia vitu vingi kwa sababu kesho nimeandaa surprise ya kutosha kama presenter na vitu kuntu zaidi, lakini pia mbali na mambo ya presenter na usika mambo ya MC, shughuli za kila aina popote pale ulipo mimi napatikana. Naitwa Tibe MC, unaweza kuniingia kwenye Instagram yangu.
Au sio?
Yes.
Bana, shughuli ya msiba anakuja.
Yeah.
Unakuja.
Tena niko vizuri kwenye kulia. Nalia vizuri kweli kweli, yani nalia vizuri.
Hem, fanya kama nione mbwembwe zako ndio umepata msiba. Bwana, halo. Jaribu kupiga halo.
Halo.
Bwana tumepata msiba, naomba uje kuwa MC hapa kwetu katika shughuli yetu.
Oh, Jesus Christus. Oh, thank you. Naomba nije. Kwanza kabisa tambua ndugu waombolezaji wote, mabibi na mabwana, tafadhali naomba tuende kwenye msiba, lakini tambua tuko ndani ya msiba huu hapa. Unajua marehemu alikuwa ana nafasi ya kipekee sana katika tasnia nzima ya Bongo Flava. Lakini pia marehemu alikuwa ni chachu ya kufanya mambo mengi sana katika tasnia yetu. Kwa hakika siku ya leo ni pigo kubwa na taifa zima, ila tutamkumbuka kwa mengi sana kama alivyokuwa.
Asante sana. Bana, mambo mazuri sana. Kila mtu ana kipaji chake. Unaona kipaji gani? Fika kesho Mona Lounge uweze kumuona Konde Boy na mwanangu hapa kwa kama MC au sio? Akifanya kwake yote tutapata siku ya kesho. Mimi naitwa Pizzo 12. Tunaendelea kukupa yale unataka kupewa hapa, au sio?
Thank you. Ciao.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.